Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba wimbi jipya la mashambulizi ya anga lilitikisa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, siku ya Ijumaa, wakati Israeli ikiendelea na mapambano yake dhidi ya kundi la Lebanon la Hezbollah. Moja ya milipuko mikubwa ilisikika nje kidogo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji huo unaopakana na Dahieh, ngome ya Hezbollah katika mji mkuu. Ripoti nyingi za vyombo vya habari vya Marekani zikiwanukuu maofisa wa Israeli zinasema mlengwa mkuu alikuwa ni Hashim Safieddine, anayechukuliwa kuwa mrithi wa Hassan Nasrallah, kiongozi wa muda mrefu wa Hezbollah ambaye aliuawa katika shambulio kama hilo wiki iliyopita. Hali ya Safieddine haijulikani. Takriban watu 37 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya Israeli katika saa 24 zilizopita, huku wengine 151 wakiwa wamejeruhiwa, Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema. Wakati huo huo, takribani watu 18 wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli katika mji unaokaliwa wa Ukingo wa Magharibi wa Tulkarm. Shirika la habari linalosimamiwa na mamlaka ya Palestine, Wafa, limesema shambulizi hilo la anga lilipiga mkahawa mmoja katika kambi ya wakimbizi ya Tulkarm ambako raia wengi walikuwa wamehudhuria. Jeshi la Israeli lilisema jeshi la anga lilifanya shambulio katika operesheni ya pamoja na idara yake ya usalama ya Shin Bet na kumuua mkuu wa Hamas huko Tulkarm na magaidi wengine muhimu. Hashim Safieddine, anayefikiriwa na wengi kuwa mrithi wa aliyekuwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, aliripotiwa kuwa miongoni mwa wale waliolengwa katika mashambulizi ya usiku ya Israeli yaliyosababisha milipuko mikubwa huko Beirut, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti. Gazeti la New York Times limewanukuu maofisa wa Israeli wakisema jeshi lilikuwa na taarifa zinazopendekeza Safieddine, binamu yake Nasrallah na viongozi wengine wa Hezbollah walikuwa wakikutana kwenye chumba kimoja cha kulala katika eneo la Dahieh kusini mwa mji mkuu wa Lebanon. Axios inamnukuu ofisa wa Israeli akisema kuwa Safieddine alikuwa kwenye chumba kirefu chini ya ardhi na bado haijabainika iwapo aliuawa katika mashambulizi hayo. Kulingana na ripoti za habari za Lebanon, shambulio la Israeli lilikuwa kubwa zaidi kuliko lile lililomuua Nasrallah wiki iliyopita, Axios imeeleza. Hezbollah haijatoa maoni yoyote kuhusiana na taarifa hiyo. Kuna ripoti zinazoibuka asubuhi ya Ijumaa hii kwamba barabara muhimu inayounganisha Lebanon na Syria imepigwa na shambulio la Israeli. Waziri Mkuu wa uchukuzi wa Lebanon aliliambia shirika la habari la Reuters kuwa shambulio hilo lilipiga ndani ya ardhi ya Lebanon karibu na kivuko cha mpaka cha Masna na kuunda kreta yenye upana wa mita 4 sawa na futi 12. Shirika rasmi la habari la Lebanon pia linaripoti kuwa barabara imekatika, shirika la habari la AFP lilisema. Msemaji wa jeshi la Israel IDF aliishutumu Hezbollah siku ya Alhamisi kwa kutumia kivuko hicho kusafirishia silaha za kijeshi hadi Lebanon. IDF haitaruhusu utoroshwaji wa silaha hizi na haitasita kuchukua hatua ikiwa italazimishwa kufanya hivyo, kama ilivyofanya katika vita hivi vyote, msemaji huyo alisema kwenye ukurasa wa X. Wiki hii Umoja wa Mataifa ulisema takriban watu 130,000 wanakadiriwa kuvuka hadi Syria kutoka Lebanon tangu Septemba 23 mwaka huu, wakikimbia shambulio la bomu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.